Na ile wacha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama, na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu Chialili, na kama amesaidia akuja aseme hapa amemsaidia na nini. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu. Na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Na hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Na asikize.
Niseme ya kwamba wakati tulikuja hapa tulikuwa tumekubaliana zote, tukaambiwa na mpaka viongozi wa kanisa kasisi kwamba hakuna kuongea siasa, na kila mtu akapewa nafasi ya kuongea. Sisi tuliongea, tukapeana rambirambi zetu, tukakaa. Lakini sasa umbani kwamba wakati Mheshimiwa Mumbi alipata nafasi ya kuongea, yeye akachukua hiyo nafasi kuanza kutusi watu, ndio aliambiwa sasa na umma na wakazi wa Kirinyaga kwanza aketi, akaambiwa aketi chini, kwa sababu hapa Kirinyaga tunakuanga na maadili. Hakuna kuja hapa kuja kutukana viongozi na kuleta siasa ambazo hazina msingi. Lakini unajua siku yake ya mwisho bahati yake imeisha leo, na unajua bahati yako ikikuishia, hata kunyesha mvua ya supu utakosa kijiko.
Niseme ya kwamba ni makosa sana viongozi wanapoenda kujumuika labda kwenye mazishi ama hafla tofauti tofauti, kukua wanakosea heshima viongozi wengine. Sisi tulizungumziwa na Father Paul na akasema ya kwamba hapa Kirinyaga County mazishi ambayo tumekuwa kumpumzisha Anne Wanjiru, hakuna siasa ambazo tunafaa tufanye. Viongozi wote ambao wamechaguliwa Kirinyaga County wakamaliza kuzungumza na hakuna siasa ambayo wamezungumzia ama kutusi mtu yeyote. Lakini yule mbunge wa Mathira Eric Wamumbi aliposimama akaanza kutusi Rigathi Gachagua na wakazi wa Kirinyaga County wakawaambia ya kwamba lazima akome, maanake hapa Kirinyaga County hapa huwezi kuja kukosea viongozi heshima ama watu wa Kirinyaga County heshima. Tumeona pia alikuwa amekuja na basi 10, sitting capacity ya watu 50. Kwa hivyo alikuwa amekuja na watu 50 kwenye mazishi. Niulize viongozi 500 kwenye mazishi. Niulize viongozi, jamani, itakuwaje ya kwamba sasa hata kwenye mazishi tunakuja na msululu wa watu ili tuweze kupigiwa makofi? Ni tabia mbaya sana, lakini amekoma, maanake hapa Kirinyaga County watu wamemwonyesha ya kwamba hapa kama anataka kutusi watu aende atusi watu pale labda Mathira ama mahali pengine, lakini sio Kirinyaga County.